Kwa mwaliko huu mkubwa sana, na nafurahi hapa kuna walimu wetu Madenge kaka yetu, lakini pia ni mwalimu wetu kwenye siasa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Lakini leo hapa pia nimemuona mwenezi bingwa wa kata kabisa. Nilikuwa sijamuona uwezo wake, lakini leo nimemuona. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru. Maneno mengi umesema wewe, kasema na Mneki. Mengi sana. Na leo shughuli yetu ya kuwapa furaha wajasiriamali mitaji na kuwapa bima za afya wajumbe wetu wa mashina, yani una renew. Tulishawapa, tuna renew wajumbe wa mashina karibu 608. Mimi niseme nikupongeze sana. Tarehe 31 tulikwenda Ubungo. Profesa, tulikuwa na naibu pale katibu mkuu. Profesa ana kata nane, ana kata nane. Akatoa pikipiki kwa kila kata na msaidizi wake. Nilikuwa nasikia raha sana kwa sababu hizo ndio kazi ambazo wabunge mnatakiwa mfanye, kuangalia wananchi wenu na kuwahudumia na kuwa nao karibu. Lakini pale kuna jambo limeanzishwa na tumeliomba. Tumeliomba lile jambo, sasa mkilitumia vizuri linaweza kufanyika Dar es Salaam yote. Profesa kaanzisha utaratibu wa kuondoa zero kwenye jimbo lake. Kwa hiyo pale walimu kwenye hisabati, walimu ambao wamefanya hivyo walikuwa wanapewa zawadi. Mwalimu mmoja alipata A1 akapata 100,000, mwingine 2. Alifunga kazi pale alipata A20 akapata milioni 2, pande la mtu yule mwalimu. Kwa hiyo tumewaomba wale benki ya NBC kwamba wafanye kwenye majimbo yetu yote 10 na wamekubali. Kwa hiyo sasa wabunge na madiwani mnayo hiyo kazi ya kuchambua shule zenu zilizofanya vizuri ili walimu wale waweze kupata motisha. Benki imekubali kufanya hivyo. Lakini kitu gani nimefurahi? Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Nikaona yale anayofanya profesa ndio yale mambo nilikuwa nafanya Temeke. Mwenezi unakumbuka ukiwa mwenezi, mzee unakumbuka ukiwa mwenyekiti Kinondoni, ukiwa mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa, Talimba ukiwa mchumi. Mimi nilitoa pikipiki mpaka kwa vijana, kwa nini kwenye jimbo langu la Temeke nikiwa mbunge wakati huo. Sasa hivi sio mbunge wala siutaki ubunge. Mimi nasimamia wabunge 16. Sasa siwezi kurudi tena kwenye ubunge nafasi moja. Kwa hiyo nini nataka kusema, haya mambo Talimba unayoyafanya ndio mambo ya ubunge. Kukumbuka waliokuchagua, kuwawezesha. Haya ndiyo mambo. Na mimi nataka niwaambie wananchi, mbunge, diwani akifanya mambo mazuri, msiwe na aibu kumsifia wala kumsema. Sifa ya mbunge ni hiyo, kutoa ni moyo, wala sio nini, sio utajiri. Tunao wengi wanazo, mbona hawatoi? Lakini huu ni moyo na upendo. Kwa hiyo endelea bwana, endelea, Mungu akujalie. Umetoa malalamiko mawili hapa. Ulitoa bima ukazuiwa, ukatoa kwenye kata pesa posho za kwenye kata ukazuiwa. Sasa mimi nakuomba endelea kuziwezesha kata zako, wewe mbunge, wala usisite. Ile 100,000 moja ya kujikimu kila kata, Endelea kuwapa. Peleka wilayani, wilaya itatoa, wala hakuna mtu wa kukuzuia. Endelea. Si uko tayari mzee, utaendelea? Anasema ataendelea. Endelea kutoa. Atakaye kuuliza mwambie mwenyekiti kaniambia kwenye mkutano wa hadhara. Hayo ni mambo ya maendeleo, kuwezesha wenzio ni jambo la kawaida. Inakuwaje unazuiwa? Lakini la bima naona unaendelea nalo, endelea nalo. Lakini hili sasa, hili la bima nisemee hapa, niwaombe wabunge wote, inawezekana kila mbunge kwenye jimbo lake ahakikishe wajumbe wetu wa mashina wanawezeshwa kupata kadi za bima ili afya zao na wao ziwe imara. Nimeisikia taasisi ile ya Sauti ya Mtoto Foundation. Nikuombe, uko kata ngapi? Za Kinondoni tu. Dar es Salaam tuna kata 102 karibu kote. Pesa zipo, pesa zinatoka Talimba za kiongozi. Wewe una njia ya kupata hela? Njoo utoe mafunzo kwenye kata nyingine, nitaongea na wabunge wahusika na tutatafuta njia nyingine za kupata pesa tuwezeshe wajumbe wetu na wajasiriamali. Mimi nilifungua taasisi Temeke PFT kusaidia wajasiriamali. Na leo wale wengine walikuwa chini, leo wanakwenda Machina, wanakwenda sijui Mauganda kufata mashuka. Ni kazi ya mbunge kuhakikisha watu unawasimamia, unawasaidia waweze kusimama. Kwa hiyo jambo unalofanya mheshimiwa mbunge ni jambo jema, lakini mkuu wa wilaya akazungumza, wako kwenye maandalizi, wameshakusanya karibu bilioni 4 na kitu, lakini lengo ni bilioni 5 na kitu kuwawezesheni. Kwa hiyo wale ambao watafanya biashara watajiona wako vizuri, wanaweza kurudi kwenye ofisi ya mbunge, wakaelekezwa njia sahihi, wakaunganishwa na wilaya ili wakapata mkopo zaidi. Mheshimiwa mbunge, mimi sina maneno mengi. Maneno alosema Mneki ni sahihi, ni maneno ya ofisi ya chama, na maneno ulosema wewe ni sahihi. Mimi nirejee tu, nimalize kwa kurejea. Mkiona watu wanafanya kampeni, mtuletee barua. Peleka barua kwa katibu wa wilaya, peleka barua kwa katibu wa mkoa, lakini na mimi nina faili langu, na mimi nileteeni. Hakuna mtu labda siwepo, umeanza kufanya kampeni, nafasi ya wenyekiti wa serikali za mtaa, udiwani au ubunge, kama nitakaa kwenye kiti kile huwezi kupita, hata uwe vipi upiti. Haya huwa maneno yangu nayasema, wengine wanakasirika, wanayapeleka juu, lakini haya ndo maneno yangu. Huwezi ukafanya kampeni eneo ambalo yuko mbunge, alafu ukafika wakati ukaomba ubunge au ukaomba udiwani au wenyekiti wa serikali za mtaa. Huwezi, sio Dar es Salaam ya sasa. Dar es Salaam ya sasa huwezi kupata nafasi. Kwanza hela hatutaki sisi. Umri wetu ni mkubwa, tumebaki kula na kulala, na pakulala tunapo, kula tunaweza kula. Kwa hiyo hatutaki hela ya mtu, tunataka viongozi. Nasema kila siku, uchaguzi wa serikali za mitaa tunataka mwenyekiti ambaye anakubalika. Hatutaki wenye vitu wa migogoro. Nimekwenda Goba kule, mwenyekiti anauza viwanja, anafaa huyo? Anafaa? Na naambia wazi, usichukue fomu. Mwenyekiti una migogoro, wewe mwenyekiti unauzia watu viwanja, kiwanja kimoja unauza kwa watu watatu, bora ungeuza kwa mtu mmoja alafu kukawa hakuna kelele. Nataka niwahakikishie kwanza, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, namshukuru sana, alivyosema mkuu wa wilaya wetu hapa, nawashukuru sana. Lakini nataka niwahakikishie uchaguzi wa mwaka huu Dar es Salaam tutafanya maajabu ambayo hamtoamini. Tutashinda pasipo shaka. Na ushindi unakujaje?
Ni kusimamisha wagombea wanaokubalika. Leo unasimamisha mtu anaweza kutoka hapa mpaka sokoni asalimiwi na mtu, anafaa huyo? Lakini mtu anaokubalika wewe, akitembea kaa nyuma yake mtizame. Kila miguu mitatu, bwana Selemani, bwana Josefu, bwana nani, habari za nyumbani. Huyo ndo mtu anakubalika. Kama muuni wewe usijali uuni wake, tizama anakubalika na atatupa ushindi. Manake tunayo desturi wale wanaokubalika kuandikia taarifa, huyu muuni sana, huyu hivi. Sasa wewe awe anakuhusu nini? Huyu anapenda kina mama. Kwani kura zinapatikana wapi? Kura nyingi kwa kina mama. Kwa hiyo huyu atakuwa mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo hayo tumekubaliana. Diwani, asije mtu akawa anakufanyia fujo ukamwacha. Andika. Andika mapema. Huyu bwana anajua kuna watu wanamfanyia fujo, yeye analalamika tu, haandiki. Sasa ukilalamika uandiki hakuna faida. Tunafanyaje kazi? Andika. We andika, mpe kila mtu. Alafu yule atakayeficha, tunajua humo kuna baadhi wataficha, lakini wengine hatutoficha. Mwisho namaliza ili twende kwenye zoezi tukaendelee na mengine. Sisi wengine tumefiwa huko Chalinze na mwenyekiti Maneno, alikuwa mwenyekiti wa mkoa Mneki, mimi nakuwa mkuu wa wilaya Kibaha, ndio watu walionipokea akiwa mwenyekiti wa vijana, yeye na mzee Kikwete.